Tunaendelea na operesheni na misako mbalimbali ya kuzuia, kutanzua na kupambana na uhalifu wa makosa mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya pamoja na makosa mengine. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya asubuhi katika kijiji cha Chemichemi kilichopo wilaya ya Babati kwenye barabara kuu itokayo Arusha kuja Babati, tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu 12. Hawa ni raia wa Ethiopia, wana umri kati ya miaka 15 mpaka 18. Kwa hiyo ni vijana wadogo. Walikuwa wakisafirishwa kwenye gari aina ya Mark X. Hii ni gari ndogo. Hawa wengine walikuwa wamewekwa ndani ya buti, na baada ya kuweka mtego na kupata taarifa kutoka kwa wasili, tuliweza kufanikiwa kuwakamata wahamiaji hao haramu. Hata hivyo, dereva wa gari hilo aliweza kutoroka au kukimbia baada ya kuona kwamba anafuatiliwa na polisi. Kwa hiyo aliacha gari hiyo, alitelekeza gari hiyo na kukimbia. Aidha, tarehe hiyo hiyo majira ya usiku tulikamata mirungi bunda 264 katika kijiji cha Kiongozi. Hiyo mirungi ilikuwa ikisafirishwa kutokea Arusha kuja Babati. Kijiji cha Kiongozi kipo wilaya ya Babati. Kwamba dereva wa gari hiyo ambayo ni aina ya Noah alisimamishwa kwenye kizuizi cha Minjingu, lakini alikaidi. Ndipo polisi tulianza kumfuatilia, na alipoona kwamba anakaribia kukamatwa na polisi alitelekeza gari hiyo na kukimbia. Na upekuzi ulipofanyika tuliweza kukuta mirungi hizo bunda ambazo nimezitaja, bunda 264. Na upelelezi unaendelea, vielelezo vyote viko katika kituo cha polisi. Nitoe rai kwamba wamiliki wa magari au vyombo vya moto waache kutumia vyombo hivyo kusafirisha dawa za kulevya, bangi, mirungi, lakini pamoja na wahamiaji haramu, kwani tumejipanga, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tutawakamata, hawatapita katika mkoa wetu au hawataleta madawa hayo katika mkoa wetu. Na watakapokamatwa baada ya kufanya upelelezi kukamilika, vyombo hivyo au magari hayo yatataifishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kufanya biashara ya dawa za kulevya au kusafirisha usafirishaji wa wahamiaji au haramu haulipi, kwamba watapata hasara. Kwa hiyo wapime kwamba kusafirisha, kufanya biashara ambayo hairuhusiwi kisheria ina faida au haina faida. Lakini nisema haina faida kwa sababu wanapata hasara. Na katika mkoa wetu sisi tunasema sio mapito wala sio sehemu ya kufanyia uhalifu katika mkoa wetu. Na niendelee kuomba wananchi kuzidi kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu ili kuweza kudhibiti uhalifu katika mkoa wetu wa Manyara. Asante.